Mchakato wa kumtafuta mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 unaoendelea mjini Dodoma umebainika kugubikwa na mizengwe na jitihada za kutaka kuhalalisha kumwengua waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ambaye ni mmoja kati ya makada anayewania nafasi hiyo. Habari zilizotufikia kituo hiki kutoka Dodoma zimebainisha kuwa kucheleweshwa kwa vikao muhimu vya chama kikiwemo kikao cha kamati ya maadili kilichokuwa kifanyike Julai 8, 2015 na kile cha kamati kuu kilichokuwa kifanyike Julai 9, 2015 cha halmashauri kuu ya taifa CCM havikufanyika kama ilivyopangwa, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha mpango huo. Taarifa hizo kutoka mkoani Dodoma zimeendelea kueleza kuwa moja ya sababu ya kutofanyika kwa vikao hivyo kwa muda uliopangwa na Chama cha Mapinduzi ni jitihada za maksudi za kutafuta njia ya kuhalalisha kuenguliwa kwa Edward Lowassa katika kinyang'anyiro hicho. Pia taarifa hizo zimedokeza kwamba mbinu ya kumwengua Lowassa zitafanikiwa baada ya jaji mmoja serikalini kuitwa na kushinikizwa kuandika waraka wa kusema kwamba Bwana Lowassa amekiuka sheria za uchaguzi. Habari hizo zimeendelea kudokeza kuwa waraka huo umekamilika na kwamba uwezekano wa kuanguliwa kwa Edward Lowassa upo, pamoja na kuwa jambo hilo halina uhalali wowote kisheria.